Ilianza
Kuna bibi?
Kama yangu na ya Vike ilianza wakati tulianza alipokuja kwa show yetu, show ya Papa.
Ah, oh, okay.
Na ujue akikam show ya Papa, mi mpaka nilikuwa naenda naambia producer, nashindwa, huu ni nani mmetuletea juu ku act?
Ulikuwa unamchomea?
Ay, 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 ile mbaya.
Amejua hii story? Ama ataona oh.
Anajua. Alikuwa na uoga ya kufunguka. So mi nilikuwa na feel ni kama mi sikuangi impatient.
Oh.
So nilikuwa na feel ni kama manzi anani waste kwa set.
Naangusha kipindi.
Nashindwa huu sasa tutamaliza saa ngapi hii shoot? Ah, nilikuwa naita producer kando, nashindwa huu ni nani umetuletea? So tuletee tu msanii, you know?
Oh, she came when she was green.
She was green. She was green na hiyo character alikuwa anaona ni kama hawezi kuitoa poa.
Oh. She was second guessing herself.
So actually Papa ndiye alikuwa anamuencourage, amwambia Z, hiyo hiyo character uko tu sawa nayo, enda tu jaribu. Hebu ona vile sahii anaikulia anaendesha huku magari kubwa kubwa.
Yeah.
So hapo ndio mali tulikutana.
Yeah.
So pole pole tu producer ananiambia zi mge time, mge time. So tu ka relationship ketu ka connection, because tulikuwa na yeye kwa scenes mingi sana. Tukakuja na tuka connect na tukakuwa mabesi mpaka tulikuwa tuna separatiwa when we on set. Because story zetu hata sale kamera inanuska tu. Mnaambiwa guys we are shooting, we are like ah. So tulikuwa every time kulikuwa na mtu wa kutuseparate, anasema huyu mchukue mpeleke huku, huyu mpeleke huku.
Oh!
And you know hiyo relationship yetu iko hivyo mpaka saa hii.
Yeah.
Like tukiwa pamoja tunakuanga tu ni story baada ya story baada ya story. You know.
Munasemanga nini?
Sijui tutaongea kuhusu mabwana, tutaongea kuhusu watoto, tutaongea kuhusu wazazi. We talk about everything.
All the time.
Everything. Si ni wale mabeste wa, niaje mtu wangu? Nimeget do hapa, kama uko broke niambie nikukopeshe.
Ah.
Hakunanga cha imagine hata nikiget do mi mwambia niaje mtu wangu, in case hauna pesa niko na pesa, usiende kuomba kwingine, niambie tu.
Who are my friends?
By the way nataka, namwambia hey, haina noma. So tuko na urafiki.
Wow. Which type of friendship is this?
No.
Sina kwa bro kuna kitu. Maze bro, ungenipigia 2 5 minutes ago.
Ago. Ah, tunanga hiyo.
Ati niko na do ukaona nini?
Imagine. Mi hata sidhani nimeshai kukuwa na pressure ya wa sina doso nitafanya. Nitapigia tu Vike. It is that simple. Like I sleep peacefully knowing that hata kama sina kitu and there's something that needs to be sorted tomorrow, niye tu nitampigia.
Oh wow.
And she will sort me.
Hey, that's some type of friendship. Alafu enter the other one.
Eh? Na ni Vic, na ni Shit pia si tulikuwa na yeye nini Papa.
Yeye akaingiaje huko? Oh, by
Tulikuwa tumejuana before, but we were not so close.
okay.
But sasa wakati alipoingia Papa, hiyo connection sasa ikakuja ikakuwa kabisa. So tulikuwanga tunakanga hivyo tuko watu watatu.
We?
Tukienda kula tuko watu watatu. Tukikaa when we taken a break tuko watu watatu. So hiyo tu ku relate na kuongea all the time ndimeleta mpaka urafiki hivi.
Watu watatu walikwenda Dundururu.
Yeah. Yeah.
Watu watatu walikwenda kucheza chakacha.
Na harusi ya
For real. Mpaka nyiwe mnapanga maholiday watu watatu.
Kabisa, si upanga holiday.
Mnasema watoto wakae kando. Twende.
Tunaenda.
Where's the farthest you guys have gone?
Tunaenda. The farthest we've gone is Greece.
Greece. Mulienda Greece warembo watatu.
Tulienda Greece. Warembo watatu. Tulikuwa tunatembea hivi unaona wazungu wanatuangalia. Alafu I think ilikuwa tu ni time ya ndio sijui COVID ilikuwa tu nimetoka kuisha ama kitu kama hiyo.
Eh.
Tunasema huu mzungu mzungu tumshtue. Sisi wote tukimpita tunafanya unaona mzungu amehepa. Tunatoka kaa tumecheka.
Mnashtua visa. Haki nyinyi surely.
Unaimagine tumeingia supermarket tunaongea Kiswahili na nile ya kushout. We, umeona hii nini? We, umeona hizi chocolate? Watu walikuwa wanatuangalia like, ah, ni akina nani ah?
Haki surely. But nyinyi hiyo mbogi yenyu hamkwangi sawa.
Hatuko sawa. Tulienda Greece tukauliza, ni aje huku mko na bangi?
Yeah.
Hawana.
Muliuliza wapi?
Si ati tunavuta.
Oh.
Like, you know, we were just finding out, we were like, huku na wanavuta sigara sana.
Yeah. Greece.
So tukuuliza, na huku kwani amvutangi bangi? Tunauliza mpaka msee wa taxi. Anashtuka zile za, Tuambia, ah, huko kwetu bangi kawaida, huko kwani hakuna bangi?
Mambo ya kila siku bwana.
Mambo ya kila siku bwana.
Ukaona moja tuwakishe ni
Eh. We had a good time.
Oh man, your friendship is something else.
Yeah.
Now, for people who are out there who are maybe having difficulty finding friends, what would you tell them from that front? Because I've seen that one you do beautifully as well.
Yeah.
How do you get a good friend? How do you know a good friend? Then how do you keep a good friend?
I don't know. I don't know if there's a particular mechanism that you use to do that, because for the friends that I have had, we just met, we connected, yeah.
Okay. Hit it off, move.
But I mean, it's very easy to see someone who is not good to you, someone who hurts you more than they make you happy.
Yeah.
Unajua kuna wale watu ukikutana nao hata kama ulikuwa na stress, you know that itashuka.
Imeisha.
Yeah. For me, it's just the moment you are with someone and you always leave this person feeling worse than you were feeling before you met them, then they're not worth being in your life. Sometimes nasikianga stories za watu wanatry kuforce friendship, unamuuliza, but hiyo tayari tu vile amekukosea, that is enough. Because a true friend should know that nikipita hii line nitakuwa nimehurt Jackie.
This is the boundary. Yeah. Yeah.
I know the boundaries, najua limits za Vike, najua limits za Shiks. I know that hapa nikipita nitakuwa nimeumiza rafiki yangu.
Tricky. Yeah.
Then I'm not a friend if I can disrespect my friend's boundaries. So always, that is just the important thing, that kaa ujiulize, huu msee nikikaa na yeye, do I feel better? Is it someone who encourages me? Ama ni mtu yu kujanga tu kunitafuta saa zile anataka kitu? Me, when I'm in need, they are never there. They are always putting me down. They're not happy for my triumphs. Like nikipata kitu, when I have gained something, are they happy for me?
Yeah.
That sort of thing. And it's very easy to know because the heart does not lie. The heart does not lie.
Yeah.
You will feel it in your heart and in your mind and in your soul that this ain't right. This is not the right person. Imagine, si lazima ukuwe na beste. Si lazima. Kama ni marafiki wawili tu, you are good. Actually, you're even wealthier than a lot of people when it comes to friendship. Uko na marafiki wawili wa true. That is good enough. You don't have to be sitting at the table ati unakanga na watu 15 ati ndio uone ati, ah, mi kuanga na mabeste. It will never happen. I can tell you, Obinna, hata we sahii nikikwambia you count your friends, hawatakuwa zaidi ya watano. Those true friends.
Sema watano mmoja.
Angalia. So that is actually, especially for the younger generation, they feel like when you have a lot of people around you, hiyo ndio urafiki. Never ever. You will realize that out of these 15 people, only one or two people are true, who would come through for you through thick and thin.
Most are there to benefit.
Most of them are there to benefit. Na mimi radar yangu ya watu wa kubenefit inakuanga iko hivi sana. Maybe it's my years, I have been in this world a while. So I know my radar, I'm like, huyu sidhani ni mtu mtrue. Yeah.
Yeah.
And it's easy to tell. You'll feel it in your heart.
How do you keep friends?
How do I keep friends? Communication, respect, checking up on each other all the time, being happy in their good moments, being with them in their unhappy moments. Kama Vike tunaweza kaa, hata tunaweza kaa siku nyingi sana tujapigiana simu, lakini tukikutana hivi mpaka kuachana inakuanga sasa ni ngumu. Shiks is she's all over, anakuanga yuko very busy, so ye tukikutana naye inakuanga ile mara moja tunakutana na tunafurahiana, but Vike ndio sikutana na yeye mara mingi sana. I think it's also